Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza hapa kumposti Zari Boss Lady bwana. Kule alikuwa kule kwenye Snapchat yake anajichukua chukua video kwa kutumia simu yake. Sasa wowowo la Zari Boss Lady bwana sasa hivi limeongezeka sana. Ndio kitu ambacho Mange Kimambi hapa bwana amekuja kukizungumzia kwamba wowowo la Zari bwana siku hizi limeongezeka sana. Na jana mimi nilijaribu kutoa maelezo kwamba kuna kwenye hizi surgery hizi Mange Kimambi nilimkuta siku moja anaelezea kwamba ukikuta labda alikuwa mtu mnene akaenda kufanya surgery, unakuta anatolewa zile nyama za kwenye tumbo zote na kiunoni ume zinanyonywa zote. Sasa yale mafuta yakisha nyonywa, maanake zile nyama zinajibana, au sio? Zikishajibana manake lazima uo lionekane. So nikawa nasema kwamba huenda Zari Boss Lady bwana hajafanya surgery ya kuongeza wowo, ila ametoa zile nyama za kwenye kiuno. Kwa amenyonya yale mafuta ya kwenye tumbo, amenyonya mafuta ya kwenye kiuno nini, kwa kiuno kimekuwa chembamba, ndio maana sasa wowo limeonekana kwamba ni kubwa, au sio? Sasa Zari Boss Lady bwana kwa sasa hivi kuongezeka sana wowowo ni kitu ambacho kimemshtua Mange Kimambi. Mange amekuja na kusema kwamba Zari anamuiga Hamisa kufanya surgery ya wowowo. Zari anamuiga Hamisa kufanya surgery ya wowowo. Maana yake Mange Kimambi sasa yeye kwa maelezo yake maana yake anamaanisha wowowo surgery ya wowowo Zari kaifanya. Anasema Jesus take the wheel. Oh my God guys. Nimestuka jamani. Hebu oneni Zari alivyoenda kuharibu mwili wake. Oh my God. Kaenda kufanya tamtak. So kawa kiuno nyigu na ameongeza wowowo. Sasa hii tamtaki ndo Mange Kimambi sasa aliwezaga kuielezea kwa Muna Love kwamba tamtak unatoa mafuta ya kwenye tumbo na kiuno na nini, kinakuwa kiuno nyigu. Sasa kikiwa kiuno nyigu wowowo linaongezeka. Sasa mimi nikasema labda na Zari kafanya kwa sababu Zari alikuwa ni mnene. Kwa hiyo wowo lake inawezekana ni wowo ambalo Zari alikuwa nalo, ila alikuwa limejificha kutokana na nyama. Ila sasa Mange Kimambi yeye anaenda anasema kwamba ameongeza pia na wowowo. Yaani huyu ndo wale niliokuwa na waongelea kuwa sio wajanja. Zari tayari alikuwa na wowowo, hakutakiwa kuliongeza wowowo, angebana tu kiuno kwa liposuction basi natosha. Hii aliyofanya, oh my God, nini hiki? Aliyoifanya hiki nini? Maana yake sasa Mange Kimambi anasema kwamba huyu Zari Boss Lady sio mjanja kama ambavyo Muna Love alikuwa mjanja, kwamba Muna Love yeye bwana alienda kufanya hii liposuction pamoja na tamtak, kwamba unatoa mafuta ya kwenye tumbo na kuwa na kiuno nyigu na nini, so wowowo linajikubali. Anasema kwamba sio so alihisi Hamisa na faidi sana na ile shape yake, si ndivyo? Alihisi kwamba Hamisa na faidi sana na ile shape yake. Anasema sasa tatizo lipo kwenye alivyoonekana kwa sasa, anatisha kwa kweli, anaogopesha. Anasema anaonekana si chochote si lolote kwa Hamisa. Hapo aliposema we working out ndo aliponiua kabisa. Hapo aliposema we working out ndo aliponiua kabisa. Kwa sababu kwamba hata ingekuwa ni wewe Mange Kimambi. Sasa Tanasha wowoa naro Hamisa ndo usiseme. Akaona mimi nifie nini? Wacha na mimi nikafanya uwi. Ila sasa yeye kawa kituko. Diamond amejua kuwa Diamond amejua kuwavuruga hawa watu. Kwamba Zari Boss Lady bwana baada ya kuona kwamba Tanasha wowowo lipo, Hamisa wowowo lipo, akaona cha kufia nini, wacha niende nikafanye zangu surgery. Kwa sababu kwamba watu wa aina yako Mange Kimambi waga wana wivu na roho mbaya sana. Kwa sababu kwamba Jesus Hamisa atamtoa roho huyu bibi. What kind of surgery is this? Kwa sababu kwamba ila amevutia sana, amependeza mno. Sisi wanaume wa Kibantu tumemuelewa sana tu. Mwanaume wa Kibantu. Kwa sababu kwamba daktari atakuwa cheap. Daktari atakuwa cheap huyo.
sio kwa mabonde mabonde hayo. Umesema kwamba ni kawaida ya wanawake wenye sura mbaya huwa wanawivu sana, halafu wanajionaga wenyewe wako sahihi, hawana kasoro. So sikushangai kozi Zari the Boss Lady kakuzidi kila kitu. Unajisikiaje kumchamba mwanamke aliyekuzidi kila kitu? We pambana na app yako dadangu, achana na Zari the Boss Lady. Sasa kwamba yani Mange bwana anatafuta watu wa kudownload app yake na anaposti upuuzi, unbelievable. Kwa sababu kwamba Zari akifanya kumuiga Hamisa, je, Aunty Ezekiel Mnalavu Wema Sepetu wamwige nani sasa? Siku moja useme bifu lako na Zari lisiloishaga linaanzia wapi? Maana linaanzia wapi? Maana uaga naona sielewi. Kwa sababu kwamba she looks stupid. Kwa sababu kwamba na mikono akapunguza jamani. Kwa sababu kwamba jamani, hapo katikati ya kiuno na hips mbona kama pamekaa vibaya hivyo du. Daktari aliyefanya surgery ya Mama T afutwe, anyongwe, atafutwe ili aweze kunyongwa. Yani kama kaweka mito. Timu Zari acheni povu. Mbona Hamisa akipondwa huwa mnakaa kimya? Mna bifu gani? Mna ubinafsi sana nyie. Kwa sababu kwamba unaona raha kumfananisha huyo mtu wako na Zari the Boss Lady wakati unajua kabisa hafiki hapo hata robo. Maboxi boxi vizazi wowowo la surgery. Hivi huyo Tununu huwa anakuwaje na wanaume huko chumbani? Anasema kwamba waga anaendaga kuvulia wapi lile wowowo lake la bandia? Anasema wanaume watakuwa wanashangaa sana wakiangalia picha zake. Mwingine saa kwamba kwa habari hizi haki tarehe 10 silipi. Kwa sababu kwamba huyu naye yupo kwamba huyu naye yupo goroga ya 4 ila bado ana mambo ya goroga, kumbe alikuwa anaonyesha gorofa. Kwamba huyu naye yupo gorofa ya 4 ila bado ana mambo ya gorofa ya pili. Sasa nataka amdangie nani jamani? Sasa kwamba Hamisa na viboksi vyake anatembea na anatembea navyo achoki. Hasa Mange Kimambi bwana, wacha kumpambanisha Tununu na huyo. Sasa kwamba hiyo inaitwa rudi utotoni au natamani kurudi nyuma. Sasa kwamba wowo gani hata yapendezi jamani, why? Sasa kwamba mpaka hapo umeshafeli, unaleta utimu kwenye app, unagawa watu. Shwaini wewe. Leta habari, wacha kuleta wivu wako hapa. Kwa comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.